Mwili wa mtoto Aisha Ibrahim aliyefariki akiwa na umri wa miaka 18 umeswaliwa katika msikiti wa Sheikh Abubakar bin Zuberi BAKWATA na kuzikwa kwenye makaburi ya Waislamu yaliyopo Mlango Mmoja jijini Mwanza. Sheikh wa mkoa wa Mwanza Hassan Kabeke amewaasa waumini wa dini ya Kiislamu nchini kutumia tukio la kifo cha mtoto huyo kama funzo la kuishi kwa kuzingatia misingi ya dini, huku akishukuru mahakama ya wilaya ya Nyamagana kutenda haki na kusema mwili wa mtoto huyo umeteswa na kucheleweshwa kuzikwa bila hatia. Mwili wa mtoto Aisha ulishindikana kuzikwa mara baada ya kuibuka taharuki Juni 19, 2023 kwa madai baba wa marehemu kushindwa kukubaliana na mama wa mtoto kuwa mtoto azikwe kwa misingi ya imani ya dini ya Kiislamu au Kikristo, ambapo jeshi la polisi liliamuru mwili urudishwe chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya Bugando Mwanza. Julai 4, 2023, mahakama ya wilaya ya Nyamagana iliupatia ushindi upande wa mama wa Aisha Ibrahim kwa kutupilia mbali madai ya upande wa mleta maombi kutokana na ushahidi wao kukosa nguvu ya kuthibitisha matendo ya mwisho ya marehemu kuwa alikuwa Mkristo. Shuhudia tukio zima la kuswaliwa mwili wa marehemu mtoto Aisha na baadaye kwenda kuzikwa katika makaburi ya Mlango Mmoja jijini Mwanza.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir laha warhamha, Allahumma ighfir laha warhamha, Allahumma ighfir laha warhamha, waskinha fil janna. Allahumma in kanat muhsinatan fazid ihsaniha, wa in kanat musii'atan fatajawaz anha, wa laqiha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Walhamdulillah.
Naam.
Mwambie alete koleo nyuma huku.
Ziko huko tuingie zije huku.
Wewe, lete koleo nyuma.
Oa, koleo moja huku. Huko ziko nyingi.
Hata wewe wa mbele hapo udongo watamnani sasa hivi.
Na hilo vumbi.
Oya wewe. Oya, mwambie atoke hapo alete koleo huku. Hii udongo unakuja hapo.
Comrade. Shikamoo. Niko huku msibani.
Bibi yake na huyu binti ni mama ambaye tunashirikiana naye sana. Jambo lake lolote lazima aje tushirikiane. Hawa ni Waislamu wa hakika. Alipofariki binti huyu, huyo anaitwa baba yake akaja akaziwia kwamba hawezi kuzikwa. Familia ikasimama ikasema atazikwa Kiislamu. Hatimaye alipofika yule bwana tena ikawa vile alifanya kama ujanja kutaka kudanganya Kwamba yeye anataka tu aje, sijui aone mwili na hivi. Alipofika akageuka, anasema kwanza mtoto wake amepewa sumu, lazima aangaliwe. Jamani, ukisikia postmortem sio jambo jepesi, lakini naomba niseme kwa Waislamu tuendelee kuwa makini na imani yetu. Tumemwona huyu mama, huyu binti alivyosimamia imani yake. Alafu wakati mwingine matukio kama haya yanapoachwa yanaweza kuleta hata mgogoro wa kidini katika maeneo yetu. Tumefiwa, tumepoteza, lakini furaha yetu kuona sasa tunamzika katika imani yetu. Na haya mambo yapo muda wote, tusilazimishane. Kwa tumwombe Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto.